Tabora, karibu Toronto.
Kwa majina naitwa Dr. Alphonse Doto Masaga, mkurugenzi wa kampuni ya Alpha Associates Tanzania Limited. Kampuni yetu imesajiliwa na Mamlaka Mapato nchini Tanzania kutoa huduma za ushauri wa kodi. Pia kampuni yetu imesajiliwa na Tume ya Ushirika nchini Tanzania TCDC kutoa huduma za kodi kwenye sekta ya ushirika hapa nchini Tanzania. Kwa kweli tangu tumeripoti hapa tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, leo tarehe 4, tunaweza tukasema tumepata mafanikio makubwa. Tunaongea na wanaushirika na tunapokea changamoto zao nyingi. Ushirika una changamoto nyingi hasa za kikodi, kwa sababu niongelee upande huo ambapo ni ndio kazi kubwa tunaoifanya. Kuna shida ya utunzaji wa kumbukumbu, kuna shida ya uaminifu katika vyama hivi SACCOS na vyama vikuu, ambapo inapelekea kushindwa hata kuandaa nyaraka za mahesabu ambazo zinatakiwa ziwasilishwe TRA. Wajibu wetu mkuu sasa hivi ni kuwaelekeza namna ya utunzaji wa kumbukumbu ulio bora na sahihi, ili mwisho wa mwaka wanapopeleka hesabu zao ziweze kupita bila matatizo na bila adhabu. Ikumbukwe kwamba mfumo sasa hivi wa kikodi ni wa kujikadiria mwenyewe, wala TRA haifiki kwenye biashara yako. Mfumo ambao sasa hivi wanasema serikali mtandao, TRA na yenyewe ina mfumo ambao ni wa kidigitali. Ikianza mwanzo wa mwaka, chama chenyewe au mfanyabiashara mwenyewe anajikadiria kwamba mapato yake kwa mwaka anatarajia kwa kiasi gani, analipa na anapata tax clearance na anakata leseni. Kabla mwaka hujaisha, akiona alichojikadiria ni kikubwa, anaenda tena, mfumo unamruhusu kupunguza, anapunguza kadiri anavyoona biashara inalipa. Lakini akiona alikuwa amejikadiria kidogo, ataongeza kulingana na biashara. Lakini kikubwa, mwisho wa mwaka sasa unapofika, muhasibu atatengeneza hesabu zake za biashara kwa miezi 12 na mkaguzi wa nje ambaye ni auditor atazikagua, na mmiliki wa biashara au chama chenyewe wataweka sahihi kuthibitisha kwamba hayo mahesabu yako sawa. Hapo ndipo sasa inafikia muda sasa wa kuyawakilisha TRA. TRA anapoyawakilisha kwenye mfumo, mfumo wenyewe umewekwa kwa kujikadiria. Kama hesabu zimekuwa zimeonyesha kwamba ni hasara, hapata kuwepo na kodi yoyote. Lakini kama hesabu zilikuwa zimeonyesha zina faida, basi kodi itakokotolewa kwenye mfumo na itatolewa control na mfanyabiashara au chama cha ushirika husika kitapaswa kwenda kulipa kodi hiyo. Lakini sasa kumetokea na changamoto nyingi. Hizi hesabu zinazopelekwa baadaye zinakwenda kukaguliwa. Zinapokuja kukaguliwa, inakuja kubainika nyaraka ambazo zimewekwa kusapoti zile hesabu zingine si za ukweli. Sasa hapo mkaguzi anapoanza wa TRA anapozibaini, anaziondoa zote hizo nyaraka ambazo sio za ukweli, ambazo hazikizi kiwango. Matokeo yake sasa ile hesabu inaonekana haikuwa sahihi, na hapo ndipo mwanzo wa kodi sasa kupatikana, na matatizo hapo ndio yanaanzia kwamba TRA inadai kodi kubwa, TRA inawakadiria makubwa, lakini chanzo kikubwa ni biashara zenyewe. Sisi mwito wetu tunaotoa hapa na kwa vyama vya ushirika, wajitahidi wahakikishe wanatunza kumbukumbu zao kwa usahihi na wanatumia nyaraka ambazo zinakubalika kisheria. Nyaraka ambazo zinakubalika kisheria kwa sasa hivi ni EFD, na wajiepushe na kuna EFD zingine ambazo ni fake, zinakwenda kuleta matatizo kwenye biashara zao. Wale ambao wafanya biashara ambao wanafikia kwenye kiwango cha VAT, hasa wanaofikia mauzo yao ya milioni 200, wanapaswa na wao wajiunge kwenye mfumo wa VAT ili waanze kukusanya VAT kwenye mauzo yao. Ikumbukwe ni kosa la kisheria ukikutwa wewe ulikuwa umefikia mauzo ya milioni 200 na mamlaka kukuta ulikuja jiunga, kuna faini na penalty. Kwa hiyo tunatoa mwito watu wajitathmini, waone mauzo yao kama yamefikisha milioni 200, waende wenyewe wakaombe wasajiliwe kwenye mfumo wa kikodi ambao ni wa VAT. Malengo makuu ya Alpha Associates, tuna kauli mbiu yetu, hata t-shirt zetu mtaziona, we are bridging the gap. Yaani tunawakaribisha, yani tunatoa ule utofauti kati ya private sector na serikali kwa maana ya TRA. Private sector inaiogopa sana TRA, watu wanashindwa kwenda TRA kwa sababu ya uoga tu. Sisi lengo letu kubwa kwanza ni kutoa elimu na kuwaondoa uoga kwamba kule TRA hawana shida. Ukiweka kumbukumbu zako vizuri unapata Ritani yako vizuri. Kwa hiyo lengo kubwa sisi ni kutoa elimu watu waelewe. Tumegundua kwamba uelewa ni mdogo sana, na tunapotoa elimu vile vile tunafanya consultation ambazo sasa tunawafundisha namna ya kufanya hizi kazi, na tayari kupitia TFC, kupitia ambacho ni mwambrela wa vyama vya ushirika nchini Tanzania, tumeshaanza kutoa elimu. Mwaka huu tumefanya elimu hii na mameneja wa vyama vya ushirika na wahasibu wa vyama vya ushirika. Elimu hii tulitoa Morogoro, waliitwa na sisi tukaenda kutoa kwa siku 3. Wamefurahia. Lengo vile vile ni kuwafikia wale board member, kwa sababu vyama vya ushirika vinaendeshwa na bodi, na hili ni tatizo tumelikuta vile vile. Watendaji walitamka wazi kwamba kama hali ndio hivi, tuwaelimishe na board member wajue mambo yanayotakikana kufanyika ili wasiende kinyume. Kwa hiyo lengo letu nyingine kubwa ni kuhakikisha kwamba tunazifikia bodi zote za vyama vya ushirika vielewe majukumu yao, ili watendaji wao ambao wameajiriwa kama waajiriwa wakifanya kazi hizi wafanye bila wasiwasi kwamba wanaweza wengine wakafukuzwa kazi, kwa sababu wakati mwingine bodi zinakwenda ndivyo sivyo. Lengo kubwa vile vile ni kuhakikisha tunatoa ajira kwa sababu tuna matawi sasa hivi matatu, lakini tunataka tufike walau karibu mikoa yote hii. Vile vile tutakuwa tunachangia serikali kutoa ajira, kupunguza ile gap ya ukosefu wa ajira nchini Tanzania, lakini na kuchangia ulipaji wa kodi kupitia PAYE kwenye mishahara ya wafanyakazi, lakini kupitia corporate ambapo tunapata faida kupitia pesa tunazozipata kutokana na COSATA tunazoifanya. Sisi binafsi ni vigumu kuwajua wako wapi, lakini anayevilea vyama hivi ambayo ni TFC tumeshampa na dodoso, yeye amezituma dodoso kwa vyama vyote nchini Tanzania, na tunatarajia sasa kupokea majibu au zile dodoso zimejaa na sisi tuzichakate kulingana na uzito wa kila chama, na sisi tutawafikia kwenda kuwatolea huduma. Vyama vya ushirika ambavyo tumeshavisaidia vinaweza kufika 10 kwa sababu tumeanza mwaka jana tu. Kuna chama kikubwa cha Bandarini SACCOS. Hawa walikuwa wana matatizo, walikuwa wanadaiwa kodi na serikali, riba na penalty ilikuwa milioni kama 580. Tuliifuta yote kupitia sisi. Kuna chama kingine kinaitwa Lake Tanganyika Cooperative Union kiko Katavi, na chenyewe tumekisaidia, tumewasaidia, tumefuta madeni yao. Kuna chama cha ushirika Mirambo Cooperative Union kiko Tabora, tumefuta madeni yao na bado mengine tunaendelea, tuko kwenye mjadala na manager wa mamlaka mapato Tabora, lakini kwa sasa hivi wamefutiwa milioni 142 zimefutwa. Tuna chama cha ushirika cha Nronga Cooperative Union kiko Hai Kilimanjaro, kinahusiana na mazao ya kusindika maziwa. Tumewasaidia, walikuwa wamefanyiwa ukaguzi. Ukaguzi wa mwanzo ulionyesha wanadaiwa zaidi ya milioni 390, karibu milioni 400. Lakini tulipowasimamia sisi kodi ilishuka ikawa milioni 65, lakini hatimaye ikawa milioni 9. Kwa hiyo unaona sisi msaada tunaotoa vile vile ni wakati TRA inapofanya ukaguzi, tukiwepo sisi tunasimamia kujibu hoja mbalimbali ambazo ni za kitaalamu, pengine vyama vya ushirika havina utaalamu huo. Kwa hiyo kuna vyama vingi tumeendelea kuvisaidia. Kipo chama kingine cha Tarime wa Maku, tutaweza kukuonyesha hapa, wametuengage juzi. Kipo kingine chama cha Kigoma wametuengage. Kwa hiyo tunaendelea kwa sababu tuko wageni, huu ni mwanzo tu, na kamishna wa mrajisi wa vyama vya ushirika nchini amepita hapa jana na amesema sasa tuingie MOU na TFC, na leo hapa tumekuwa na maongezi nao na mwenyekiti wa TFC ndugu Jishuri, Charles Jishuri, amepewa maelekezo kwamba sasa tuingie makubaliano ili TFC wenyewe wawakusanye hawa vyama vya ushirika tuweze kuwafikia kwa urahisi kwa mkoa na kupunguza gharama, kwa sababu kuna gharama ya kutulipa. Sasa tunapoenda mkoa wa Tabora alafu tunaongea na chama kimoja inakuwa si sahihi, lakini tukija Tabora TFC imewakusanya wanaushirika wote, inakuwa ni rahisi kuwashughulikia na kuwasiliana na TRA kwa mara moja. Tukienda Kigoma, tukienda Mbeya itarahisisha. Hayo ndiyo malengo makubwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.